Ataduruna manil muflis, mwamfahamu aliyefilisika ni nani? Bwana Mtume alipouliza swali hili, maswahaba wakajibu wakasema, almuflisu fina ma la dirham lahu wala mataa, aliyefilisika bwana ni yule ambaye hana dirham, hana pesa, wala hana makazi mazuri, hana hata fenicha za ndani. Yule ndo amefilisika, hana hata nyumba ya maana. Bwana Mtume akasema, almuflisu min ummati, aliyefilisika katika umati wangu sio huyo. Man yati yawma alqiyamati bisalatihi wa siyamihi wa zakatihi, ni yule atakayekuja siku ya kiyama ana swala, alikuwa akiswali, anafunga, alikuwa akifunga, ana zaka, alitoa zaka, mpaka ana haji, ameenda kuhiji, ana hija yake na mengineyo aliyoyatenda katika matendo. Lakini wayati waqad daraba hadha wa qadhafa hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi au qabla an yaqdi ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi nar. Aliyefilisika ni yule atakayekuja na swala yake na funga yake na zaka yake, lakini akaja siku ya kiyama amemtukana fulani, kampiga fulani, kamzushia uongo fulani, kala mali ya fulani, kamwaga damu ya fulani, kapoteza haki ya fulani. Alafu siku hiyo yale mazuri yake yatachukuliwa, walipwe watu hawa aliyewadhulumu. Yatakapomalizika mazuri yake, bado hajamaliza madeni ya watu, ukhidha min khatayahum, yale makosa yao yatachukuliwa, faturihati alayhi, atayabebeshwa juu yake, ayatupiwe yeye, thumma turiha fi nari, kisha atupiliwe katika moto wa jahannam. Huyu amefilisika huyu. Maana yake hajauchunga mustakbali wake, hajaangalia mustakbali wake. Kwa hiyo mustakbalul haqiqi ni ule alousema Allah subhanahu wa ta'ala, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Yoyote atakayeepushwa na moto wa jahannam akaingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, amefaulu mtu huyo. Hayajawa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe iliye ndogo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambaye mtu mali yake haitamsaidia chochote, watoto hawatamsaidia isipokuwa atakayeenda kwa Allah kwa moyo uliyesalimika. Almalu walbanuna zinatul hayati dunia, mali na watoto ni mapambo katika mapambo ya dunia. Ili dunia yako naye iwe nzuri kiasi hicho ambacho Allah amesema, wala tansa nasibaka minad dunia, usisahau sehemu yako ndogo ya duniani. Lakini walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wanawachuoni wanatuambia al-usfuru bilyad khairun min asharati aswafir fawqa shajara, ndege mmoja akiwa mkononi umemshikilia, yule ndege ni bora kwako wewe kuliko kungoja ndege wakiwa juu ya mti unataraji utawakamata. Nisikilize vizuri kwenye mfano huu. Al-usfuru alwahid fil yad, ndege mmoja ulomshikilia mkononi, huyu atakusaidia, ni bora kwako wewe, unaweza ukawa umeshapata kitoweo cha siku yako kuliko kusubiri ndege 10 wako juu ya mti hujawakamata bado, una matarajio ya kuwakamata. Kwa sababu imma uwakamate, imma tanfalit, au wakukimbia usikamate hata mmoja. Maana yake ninayoikusudia hapa, kama taqulu al'ama fi amthaliha, wanasema watu katika mifano yao, wa hadha Lidilalati ala ahmiyati alihtimamu bilhadir, na hii ni dalili ya kutilia umuhimu wa kitu ulichonacho hivi sasa kuliko kusubiri kijacho kesho. Wanasema fahadiruna huwa bimathabati alusfuri alwahid alladhi fil yad, muda tulionayo hivi sasa ni sawa na ndege mmoja ambaye tumemshikilia mkononi. Muda tulionayo hivi sasa ni sawa na ndege mmoja uliyemshikilia mkononi. Lakini amma al-ashara fawqa shajara, ama ndege 10 walioko juu ya mti, fahiya ashbahu biqadaya almustaqbal alladhi la nadiri kayfa sayakun, wanafananishwa na qadaya za muda ujao ambaye hatujui muda wetu utakuwaje mbeleni, kesho itakuwaje hujui.